Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Wakati napita pita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii leo, nimekutana na hii posti kutokea kwa Irene Uwoya ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ikawa sio mbaya kama pia nitakufahamisha kile ambacho amekiandika, kwa sababu naona kimebeba ujumbe ambao kwa hakika ni ujumbe mzuri. Anasema, wabongo punguzeni roho mbaya, haitawasaidia kitu. Mtu akikuzidi kitu kubali kwamba huyu kanizidi, acha kutafuta kasoro, hazina kichwa wala miguu. Wengi wenu mnashindwa kufanikiwa kwa sababu mpo bize kushusha wenzenu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yako yaende. Baraka zako zipo kwa watu wanavyokuombea. Sasa wewe tangu uzaliwe hauna zuri, unawawazia wenzako vibaya, unatafuta kasoro za watu, huwezi kufanikiwa maishani. Huo muda unaotumia kuchukia watu, hebu muombe Mungu abadilishe maisha yako. Hauwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako, utabaki unalalamika tu kwamba Mungu, nimekosea wapi? Kumbe roho yako mbaya ndio ambayo inakuponza. Jifunze kwa waliokuzidi, acha chuki za kijinga, hazitakusaidia, unapoteza muda na baraka zako. Hicho ni kitu ambacho amekiandika Irene Uwoya kwenye ukurasa wake wa Instagram, na comment zimekuwa ni nyingi nyingi kwenye post hiyo, ukiwa unapita kila mmoja akiwa anaandika la kwake, wengine wakionekana kuguswa na kile ambacho amekiandika kusema na ujumbe mzuri, na wengine wakiandika kile ambacho wao wanaona wanastahili kukiandika. Mfano Gigy Money ameandika, dada Irene nakupenda sana, sijui nikwambia nini baada ya ujumbe huo. Lakini Ofisa Shilole ameweka vi-emoji vya kuonesha kwamba anaunga mkono hoja. Riyama ameandika hakika my queen. Dida Shaibu amesema asante sana, amemaliza kila kitu, watakufa nacho kijiba cha roho, watazikwa nazo roho mbaya na choyo. Ziko comment nyingi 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 nyingi, lakini hizo ni chache ambazo zipo kwa juu juu hivi na nimeona pia nizisome.